CCM oye! Mama Samia oye! Dar es Salaam oye! Ilala oye! Kivukoni oye! Mwenyekiti Mariam Kimbisa oye! Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Mneki, Mheshimiwa Mwenyekiti wa UWT, Katibu wa Wilaya Mariam, Mwenyekiti UWT Kivukoni na Mama Kimbisa. Leo tarehe 8 mwezi wa 3, siku ya kina mama duniani, siku ya wanawake duniani. Sisi mkoa wa Dar es Salaam tunashukuru sana kwa heshima kubwa tuliyopewa leo. Leo tuna mikutano mitatu, tulikuwa tunaulizana na mwenyekiti pale, nikamwambia yote tutahudhuria, yote yanatuhusu. Tunaanza huu, tukimaliza tunakwenda na Toglo, kwa sababu mikutano yote iko Dar es Salaam na yote ni muhimu. Lakini jambo alilofanya mwenyekiti wetu wa Kivukoni Mariam cha kuhakikisha yeye leo katika kusherehekea siku ya wanawake duniani anataka kina mama wapimwe bure. Kwa hiyo tunakushukuru sana, umefikiria jambo jema jema sana. Na sisi wengine tuna furaha zaidi kwa sababu Kimbisa ni kaka yetu. Mama Kimbisa shemeji mama yetu. Sasa tunapoona watoto wamekuwa na muono namna hii, tunasikia raha raha sana, kwa sababu asili ya wanasiasa hupenda sana hata wakiondoka duniani basi waache nyuma vielelezo. Kwa hiyo mama, hongera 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 sana. Naomba niwashukuru kina mama wote mliohudhuria. Nilikuwa najiuliza pale na mwenyekiti wa UWT, hii siku ya kina mama duniani kupima afya itakuwa kina mama tu au na sisi kina baba tunaruhusiwa? Maanake mama anaweza kuwa mama bila baba, inawezekana. Na inapendeza kama mama anapata vipimo, anakuwa mzima, ana afya nzuri, alafu baba afya yake mgogoro, haifahamiki. Inapendeza kwenye nyumba. Nafikiri mara nyingine kina mama mfikirie, mkiwa na jambo kubwa zuri kama hili, mtuchanganye wote. Afya ya mama inamtegemea baba, afya ya baba inamtegemea mama. Lakini ni kwa upekee kabisa tuwashukuru wale wote waliomuunga mkono mwenyekiti wetu wa UWT Kivukoni. Tumeambiwa hapa kuna DMO wa Ilala, tunakushukuru sana. Lakini kuna ndugu zetu wa Aga Khan, tunawashukuru sana. Kuna Salama pia tunamshukuru sana huyu kwa kutoa dawa leo. Lakini tuna Red Cross, tunaishukuru sana Red Cross na wengine wote walioshiriki katika zoezi hili. Mwenyekiti wa UWT kaongea sana. Mimi niwaombe tu kina mama, pimeni afya, lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Mama Samia Suluhu Hassan ina fursa nyingi kina mama. Hamtakiwi kina mama wa Tanzania na hasa wa Dar es Salaam kuwa wanyonge. Mmemsikia mwenyekiti wa UWT jana anasema wenzenu wamepewa bilioni 2.9. Mnanisikia vizuri? Rudini kwenye kata zenu, tafuteni ofisa maendeleo wa kata, waambie tumekutana leo na mwenyekiti Mtemvu, tuelekezeni namna gani tunapata pesa na sisi tufanye biashara zetu. Sawa? Mmenielewa vizuri? Nendeni kwenye kata zenu, tafuteni maofisa maendeleo wa kata, wahusisheni na diwani wenu, muombe, mtaelekezwa na mtapata mikopo. Mmenielewa?
Kwa hiyo mmekuja kupima pia mmepata faida nyingine. Mmenielewa kina mama? Msiwe wanyonge. Mama Samia yuko kwa ajili yenu, sisi tunaomsaidia tuko kwa ajili yenu. Jitokezeni muweze kupata huduma hizo. Mwenyekiti wa UWT kazungumza mengi tu, leo mnapimwa afya, lakini kila kata kwenye jiji la Dar es Salaam tumejenga vituo vya afya. Kila kata tumejenga vituo vya afya vyenye thamani ya milioni 500 kwa ajili ya kuwahudumia. Kwa hiyo tunaomba unapopata shida, uliza kwenye kata yako, kituo cha afya kiko wapi mama, nenda ukapate huduma. Mwisho ni washukuru wafadhili wote waliofadhili mradi huu wa leo. Ni mradi muhimu sana wa kuangalia afya zetu. Lakini washukuru wote wote mliohudhuria leo. Sasa mwenyekiti, niko tayari kwa uzinduzi ili tuanze zoezi, na siku yenyewe ya leo imebanabana, watu wapimwe na sisi tukaendelee na mengine. Asanteni sana.